Ndizo zinazoweza kuwa faraja na tumaini lako saa ya ugumu.
Ndizo zinazoweza kuwa faraja saa ya ugumu.
Lakini pia unaweza kuongeza maelezo hapo kwamba hata kama wakati huo ibada utazifanya kwa mapambano makali sana, hata kama wakati huo ibada utazifanya kwa mapambano makali sana, bado utakuwa una hali bora kuliko ambaye hatafanya ibada.
Ongeza maelezo hapo hata wakati huo utazifanya makali sana, wakati huo.
Hata kama wakati huo ibada utazifanya kwa mapambano makali sana, bado utakuwa na hali bora kuliko ambaye atakuwa hafanyi ibada. Jina la Bwana libarikiwe. Sio lazima uandike kila neno, kwa kuwa cha msingi ni kuandika kilichomaanishwa au kile ambacho utakielewa kwa namna moja au nyingine. Niseme kwamba namshukuru Mungu kwa sababu ya yote, kwa kuwa ni yeye ndiye aliyetuokoa na ni yeye ndiye ambaye ameruhusu tupite kwenye mazingira haya. Kwa hiyo Mungu halaumiki na huwa hakosei, ndio maana hakuna sababu ya kumlaumu, na hata ukitaka hawezi kulaumika kwa sababu yeye hakosei. Jina la Bwana libarikiwe. Ni sisi ambao tunapita kwenye mazingira haya lazima tuangalie namna kwamba tutafanya fanyaje ili tupite salama au ili tuvuke ng'ambo salama. Tutatumia namna gani au tutatumia mbinu gani ya kutufanya tuvuke salama? Mara kadhaa huwa nikiwa Dar es Salaam nimewahi kuambia kwamba wokovu kabisa kabisa sio kitu ambacho nyakati zote zinakuwa zinafanana. Ndio maana baba akawa anasema kwamba kuna nyakati au kuna vipindi tulishawahi kuvipita kama hivi. Tulikuwa tutumaini kwamba tutatokea upande wa pili, lakini vile vipindi vilipita, vikaja vipindi vingine ambavyo vikawa vina hali tofauti na zile ambazo zilikuwa zinaonekana kama hatutatoka kwenye vile vipindi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tafsiri hiyo basi, katika vipindi vile, yani imani yenyewe ina vipindi tofauti tofauti, na alimadamu ina vipindi tofauti tofauti, hauwezi ukaishi vipindi vyote sawa. Yani kipindi ambacho ni amani, hakuna tufani aina mbalimbali, hauwezi ukaishi sawa na wakati wa tufani. Hata mgonjwa, mtu akiwa na afya ya kawaida na akiwa mgonjwa, hata mlo wake huo unabadilika. Kwa nini? Kwa sababu ili afya irudi au ili aendelee kuwa na maisha, angalau aendelee kusurvive kwa siku nyingi, lazima abadili aina ya mlo. Yesu asifiwe. Halikadhalika hatuwezi tukawa tunaendelea na hata kama tunaendelea na ratiba za kawaida, lakini nazo zinahitaji kuwa na nidhamu kubwa sana. Yaani hata kama tutaendelea zile zile utaratibu ule ule tuliowekewa ibada unahitaji nidhamu kubwa sana. Lakini kama utaratibu ule tuliowekewa ibada tutauona kama ni mlima au kama ni ugumu ule utaratibu tu. Kwa vyovyote vile ibada kwa kadri unavyoendelea kufanya, siku hata siku, mtu ambaye atakuwa hana nidhamu kwenye ibada, siku hata siku ibada atazidi kuona ni kitu cha hovyo, na wokovu atazidi kuona ni kitu ambacho kinapoteza thamani. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeandika point kwamba hii ni kwa sababu kwenye ibada tu ndiko ambako utapata nafasi ya kuomba sana tena kwa kuhamasishana. Kwenye ibada tu ndiko ambako utapata nafasi ya kuomba sana tena kwa kuhamasishana. Kuomba sana tena kwa kuhamasishana. Wakati mwingine ni kweli tunaweza kusema kwamba mtu anaweza kusema mimi hata nikichelewa ibada nitaomba kwa muda wangu. Yesu asifiwe. Lakini uhalisia na ukweli, wengi wetu kwa mfano tukichelewa yale maombi inavyoanza ibada, hata ibada ikisha hatufidii kuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Na unaweza kukuta hata mchana hatukuwepo kuomba. Sasa madhara ya kutokuomba nini? Kwa sababu maombi yana kazi yake. Jina la Bwana libarikiwe. Alimadamu haujaomba, tegemea kwa vyovyote vile madhara ya kutokuomba utayapata. Ndio maana hapa chini nimesema moja kati ya kazi za maombi, si kana kwamba kwenye ibada kuna maombi tu. Hapana, kuna vitu vingi, lakini nimechambua tu kwanza maombi kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho hata yale yanayofundishwa kwenye ibada hauwezi ukaelewa kama hujaomba. Yaani alimadamu kuomba sio moja kati ya eneo ambalo lina nidhamu nzuri, yale ambayo yanaendelea kwenye ibada kwa sehemu kubwa utaona ni moja kati ya sehemu ya kuchoshana au kupotezeana muda. Nikasema ndiko ambako utaomba kwa nidhamu. Na moja kati ya kazi au baadhi ya kazi muhimu sana za maombi kwenye vipindi kama hivi, namba moja, Kukujulisha ukubwa wa wema uliofanya au thamani ya maisha ya wokovu. Thamani ya maisha ya wokovu. Yaani unajua wokovu kama wokovu wenyewe, ukishalegeza system ya kumsogelea Mungu kwa nidhamu fulani, wokovu kinaanza kuonekana kitu fulani cha kawaida, yani sio sana, ni kimenisaidia ila hakijanisaidia kivile, kimenisaidia lakini sio sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana ziko nyakati ambazo tulivyokuwa tuko kwenye hali fulani, labda kama mimi nilikuwa kwenye kujichua au mwingine alikuwa kwenye ugonjwa au kwenye shida fulani. Saa ambayo tulikuwa kwenye ule ugonjwa, kutoka pale matumaini hayakuwepo. Saa tulivyotoka tuliona msaada wa Mungu ni mkubwa. Wakati mwingine vipindi kama hivi vinakufanya udhalau na ni kama yani uone kama zile shuhuda hazikuwa kubwa kivile, lakini kwa sehemu kubwa kinachofanya usione ule ukubwa wa kile ambacho Mungu amefanya ni kwa sababu maombi yamekuwa machache na nguvu ya Mungu imeshakuwa chache. Kwa hiyo unaona ni kama kuna wengine wangeacha, ungeacha tu hata kujizini, hata kama ungekuwa uombi, ungeacha tu hata kujizini, hata kama ungekuwa uombi. Kwa hiyo vitu kama hivi vinaonekana ni kama sio vya muhimu sana. Wakati mwingine mimi wanasema kwamba wokovu ukiwa hivi kwenye wokovu, ukiwa hivi, ukiwa hivi yani ukiwa hivi kwa mfano unaomba, unafanya ibada, zinaweza zikaweko nyakati au mazingira ya kuona ni kama ni kawaida tu, yani hivi nilivyo ni kama na wengine kule duniani wako hivi hivi, au wao ni kama wana hali bora kuliko mimi. Lakini ni kwa sababu tu hujajua. Ukitaka kujua, sio majaribio mazuri, lakini jaribu kaishi. Sio majaribio mazuri kwa sababu hata kurudi hapa inaweza ikawa vigumu kurudi, inaweza ikawa vigumu, lakini uhalisia na ukweli, zile kelele za kuonyesha kana kwamba kwenye wokovu au kwenye maombi au kwenye ibada hatujafaidika ni kelele ambazo kazi yake ni kukufanya wewe uwe mzito na usione thamani ya kile unachokifanya. Na alimada maombi, yani maombi litakuwa sio moja kati ya eneo linalozingatiwa. Kwa sehemu kubwa vingi tunavyofanya kwenye ibada utakuwa hauoni thamani yake. Hivi tunavyosema labda kwenye ibada, jinsi ambavyo tumeacha uovu, tunaheshimika kwenye jamii, tunaonekana ni watu wa maana, tunasikilizwa na watu. Yani haya yatakuwa ni maneno ambayo yanakuwa ni kama anayehubiri anakufariji, lakini wewe mwenyewe huelewi hata anachoongea anaongea nini. Jina la Bwana libarikiwe. Ikumbukwe kwamba mahubiri tunayohubiriana sio kazi yake kufarijiana. Mahubiri tunayohubiriana kazi yake ni kutupa uelewa, direction sahihi ya kuelekea. Si kana kwamba mahubiri tunayohubiriana kazi yake tu kufarijiana kwamba Mungu yupo. Wewe mwenyewe au mimi mwenyewe kwa ibada ninazofanya nitakiwa nitambue kwamba kama Mungu asingekuwa pamoja nasi, kwa vyovyote vile hali kadha wa kadha au namna kadha wa kadha za uzuri wa Kristo tusingeweza kuziona, kwa sababu pamoja na kupitia hali ngumu, ila yako mazingira unaweza ukapitia, au yako mazingira unaweza ukaona ukasema hapana, hizi hali hazikuweko kule duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi binafsi huwa nasema kwa mfano, ni kweli tunapita kwenye mazingira au kwenye hali kama hizi, lakini kuna mazingira labda, kuna mazingira unakaa unasema hivi, kule duniani hata kama walioko duniani kuna mipango wanapanga inakaa sawa, kule duniani ningepatapo wakati wa kuwaza vizuri kama hivi, kule duniani ningepata yani hata kuongea na mtu kusema unayoongea ni ya maana. Unasema pamoja na ugumu huu ila iko fahari, yani kuna ugumu ila ndani ya ugumu bado uko msaada wa Mungu. Sasa nidhamu ya ibada ikikosekana, ile ambayo ndani ya ugumu unaona kwamba wokovu bado umetusaidia, kile kinapotea. Na ndipo ambapo kuabudu kwenyewe, yani kuendelea kuabudu inakuwa ni kazi ngumu sana. Ili uendelee au ili tuendelee na ibada au maombi kwa thamani ile ile, lazima mle ndani yake tuwe tunaona fahari fulani, mle ndani yake tuwe tunaona product fulani tunayotoka nayo ambayo ile ni zaidi na hatuwezi tukaipata kwingine kokote. Yesu asifiwe. Wafilipi 3:1. Wafilipi 3:1.
Wafilipi sura ya 3 mstari wa kwanza inasema, Hatimaye ndugu zangu, furahini katika Bwana.
Naam. Ndiyo. Naam.
Kuandikieni mambo yale yale hakuniudhi mimi, bali kutawafaa ninyi.
Naam. Ndiyo. Naam, mambo gani hayo ambayo Paulo anasema kuandikieni? Hapa chini anaanza kuandika mambo gani hayo?
Mstari wa pili.
Ndiyo.
Jihadharini na mbwa.
Naam.
Jihadharini na watendao mabaya.
Naam.
Jihadharini na wajikatao.
Ndiyo.
Maana sisi tu tohara.
Naam.
Tumwabuduo Mungu kwa roho.
Naam.
Na kuona fahari juu ya Kristo Yesu.
Naam.
Wala hatutumainii mwili.
Ndiyo.
Walakini mimi ningeweza kutumainia mwili.
Naam.
Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kutumainia mwili, mimi zaidi.
Ndiyo. Naam. Naam.
Nalitahiriwa siku ya 8.
Ndiyo.
Ni mtu wa taifa la Israeli.
Naam.
Wa kabila ya Benjamini.
Naam.
Mwebrania wa Waebrania.
Ndiyo.
Kwa habari ya kuishika Torati, ni Farisayo.
Naam. Ndiyo.
Kwa habari ya juhudi, mwenye kuliudhi kanisa.
Naam. Ndiyo.
Kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria, sikuwa na hatia.
Naam. Ndiyo. Naam.
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu, naliyahesabu kuwa hasara, kwa ajili ya Kristo.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Naam.
Naam.
Zaidi ya hayo, nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Paulo anasema kuandikieni ninyi mambo yale yale hakuniudhi mimi, ila kunawafaidia ninyi. Baba kutuhubiria sisi mambo yale yale kwamba wanangu, ongeeni, msikubali kuonewa mkakaa kimya. Yeye kunatufaidia sisi kuyaongea yale. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ikiwa sisi, kwa sababu Paulo hapa anasema kwamba yeye kuandika mambo yale yale hakumuudhi yeye, bali kuna wafaidia wale wanaomsikiliza. Lakini yeye anachosema ni kwamba kuna mambo alikuwa anayajua, hakuona fahari, ila kuna fahari ambayo aliiona ndani ya Kristo Yesu. Ile fahari anairudia tena na tena kuieleza. Lakini swali ni je, sisi tunaoelezwa ile fahari tunaiona ile fahari? Kwa sababu uzuri wa kumwabudu Mungu hauji kwa sababu anayekuhubiria pale mbele amechemka au amefafanua vizuri maandiko. Uzuri wa kumwabudu Mungu unakuja kwa sababu wewe mwenyewe una muunganiko fulani na huyo Mungu. Una namna ambazo hata yule aliyoko pale, yani wewe mwenyewe umefanya ibada au umefanya maandalizi ambayo yule anayefafanua pale anakupeleka kwenye ulimwengu au kwenye namna ambazo wewe ndo maana naambiwa kwamba mtu anakuambia nashangaa inakuwaje alikuwa anaongelea mambo ambayo huwa anayatafakari. Maana yake kabla ya yule anayehubiri hajaenda kuhubiri, yeye mwenyewe alikuwa yuko katika tafakari ile. Yaani hiyo ni namna ambayo automatically yule anayehubiri, yule ambaye anamsikiliza kwa picha hiyo lazima amuelewe, kwa sababu tayari ni kama, yani si kana kwamba anahubiri mawazo yake, lakini ni kile kitendo cha kukuta, kwa sababu yule anayehubiri ameomba na wewe unayesikiliza umeomba, mnakutana kwenye kusudi la kwamba tunafanya ibada ili kitokee nini, tunataka kizaliwe nini, tunataka tufike hatua gani. Jina la Bwana libarikiwe. Uhalisia na ukweli, kama tusipotafuta kwa namna zote, kwa sababu ni kweli tunatakiwa tufanye kazi ili tule, lakini kama tusipotafuta kwa namna zote kuwa na nidhamu ya ibada, na uhakika tutakaoweza kuvuka hapa au watakaoweza, nitumie lugha hiyo, sababu sio kwa sababu tutakaoweza. Sasa wewe umejihesabia, haya tufanye basi, watakaoweza kuvuka hapa ni wale tu ambao wataweza kuwa na nidhamu ya ibada basi, kwa sababu mwisho yote haya si mazingira ambayo wewe unaweza ukafarijika labda kwa mahubiri ya mtu fulani. Ndio maana hata baba anaposema kwamba mtu mwingine anaweza akasema leo sijachemka, mimi nasemaga kwani shida hapa tunahitaji kuchemka au tunahitaji kusikia? Yaani shida sio lazima mtu achemke, kwa sababu alimadamu umekuwa na maandalizi na umekuja kufanya ibada, wewe karibu kila naloongea utakuwa unaona kuna vitu vya kuchukua. Mimi mara nyingi sana huwa anavyohubiri muda wa kuandika huwa hautoshi, yaani huwa anaandika mengi afu anasema mbona anaongea haraka na ili ananipita.
Angepunguza spidi basi mimi angalau niandike na ili, kwa sababu nilikuwa naona yani anaongea mengi na kila nilichoandika nikipitia na kuwa naona ni point ambayo inaweza kanifanya nifike hatua fulani. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mimi siongei kwa mithili ya kusema najivuna au najiona, hapana, ila naongea tu kwamba tukiwa na maandalizi ya ibada tunaweza kuwa, yani tunaona fahari na uzuri na maana ya kila ibada. Wakati mwingine tunakuwa tuko kwenye giza kweli, lakini kile kinachohubiriwa halafu kinakupa uelekeo kusema mbona ni kama inawezekana tukatoka hapa. Kile kinachohubiriwa kinakupa mbona ni kama pale ambapo anapasemea, mbona ni kama naweza nikafika. Kile kinachokupa mwanga kile kinakupa aina fulani ya tumaini ambalo na kesho unasema nitakujapo tena kwenye ibada nisikie kingine ambacho kitanifanya nipige hatua nyingine. Yesu asifiwe. Kazi ya pili katika baadhi ya kazi chache za maombi nilizotaja, maombi yatasababisha uwe na utulivu au wepesi wa ufahamu na mwili. Maombi yatasababisha uwe na utulivu au wepesi wa ufahamu na mwili saa ya kutenda mambo mbalimbali. Maombi yatasababisha uwe na utulivu au wepesi wa ufahamu na mwili saa ya kutenda mambo mbalimbali. Jina la Bwana libarikiwe. Niseme tu jambo moja kwamba hivi tulivyo na namna ambazo tunaweza kuwa nazo sisi ni matokeo ya mfumo wa ibada. Baba jana alisema, kama sio jana juzi, alisema kwamba hivi hivi tulivyo unatuona hivi kwa sababu ya ibada tunazofanya, lakini bila kufanya ibada sisi ni wabaya sana. Yaani sisi uhalisia wa maisha hivi tulivyo ni kwa sababu tu ya ibada tunazofanya. Hasa kwa nini nimeandika hii point? Kwa sababu kwa sehemu kubwa tusipofanya ibada kwa nidhamu, kile ambacho baba anasema kwamba nyie wengi wenu hapa tamaa ziko level ya juu sana, lakini mimi ninachokuja kusema ni kwamba nafahamu, yani kinachoitwa tamaa ni kweli kuna nguvu, kuna taarifa, lakini pamoja na taarifa kuna nguvu ya Mungu ya ziada ambayo huwa inakizima. Ndio maana baba akasema wazo kama wazo huwa linaweza kuja, lakini swala inakuweko nguvu ambayo lile wazo linadhoofika na kuzimwa automatically, unarudi kuendelea na mambo yako kama ilivyo kawaida. Sasa ilivyo ni kwamba wakati mwingine tunaweza kuwa tunahangaika sana kupambana kufanya sana kazi, lakini ikiwa kazi hizo mwisho wa siku hazitatupelekea tuwe na nidhamu ya ibada, automatically tutajikuta hata kwenye zile zile kazi tunavurugika, au kujikuta unapotelea huko huko kwenye kazi na hauji kurudi kwenye track tena. Yesu asifiwe. Vitu hivyo vyote vipo na yote katika yote, yani pamoja na kwamba unaweza kusema labda hatuna nidhamu ya ibada kubwa, lakini bado hata hii hali tulionayo sio sawa na yule ambaye anaweza akawa hafanyi ibada kabisa. Kwa hali tulionayo ni hali bora, lakini tunaweza tukawa na hali bora zaidi. Halafu kuweka nidhamu kwenye ibada ni kitu cha makusudi. Ni kitu cha makusudi. Wakati fulani mimi niliwahi kufikiria sana. Kuna wakati nilikuwa naandika vitabu kule Dar. Sasa kuna wakati nilikuwa natumia muda mwingi naandika, naandika, naandika. Kuna siku ilitokea naendelea kufanya ibada, ilitokea nikawa naandika. Nilishangaa, nilikuta mada nzima nimeiandika kwa siku chache. Niliuliza nini, yani nilijiuliza mwenyewe kichwani mwangu, nini kilichokuwa kinanifanya mada moja niwe naandika siku nyingi, halafu nini kilichokuwa kinanifanya mada hii nimeandika kwa muda mfupi wakati ni mada ile ile. Nikagundua ziko nyakati unakuwa unafanya kazi alafu unapoteza muda saa ile ile unafanya kazi. Kwa hiyo nikajijua kwamba nilikuwa na hesabu ni masaa nafanya kazi, kumbe katika masaa nafanya kazi kuna masaa nilikuwa napoteza muda pale pale kwenye yale masaa ambayo mimi nilikuwa nasema nafanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu kwa mfano unasema naandika, yani kisheria mtu kama mwalimu ilitakiwa akiingia darasani muda wa kipindi simu awe anaizima, yani muda wa kipindi asipokee simu. Maana yake ni kuanza kufundisha mpaka dakika 80 zinaisha, yani mpaka dakika 40 huwa wanaunganisha vipindi viwili zinakuwa 80, mpaka zinaisha, asipokee simu. Kile kitendo cha mwalimu kuwa na simu Amempigia mama yake, anatoka nje anaenda kupokea. Unaelewa? Yeye atahesabu dakika 80 nimefundisha kipengele hiki. Hajafundisha dakika 80 yule, kuna dakika amezipoteza. Kile kitendo message imeingia, amesoma, kuna dakika amezipoteza. Halikadhalika ndo ambavyo hata ile baba huwa anatuambia sisi kwamba ukiwa kwenye kazi, kama unauza maziwa, uza maziwa. Sio unauza maziwa unapiga debe mara unaingia YouTube, ngoja niangalie clip aliyotoa baba. Kule sio kuuza maziwa. Kwa nini naongelea hivyo? Kwa sababu kuna muda pale unakuwa unapotea. Alafu sisi tunahesabu ule muda wote tulikuwa nafanya kazi ule muda wote. Mimi naambia kweli kwa sababu huwa wakati mwingine hata mimi mwenyewe nikianza kurekodi vipindi nikisema na vikomalia, nikirekodi cha kwanza dakika 40, nikikata tu naanza kingine, nikikata naanza kingine. Nitakapomaliza masaa labda matatu, kwanza nakuwa nimeshachoka, pili nakuwa nimefanya kazi kubwa kuliko ile style ya kurekodi kimoja, wasa ngoja kwanza ni edit, kimaliza kuedit na rekodi kingine. Ile style inakupelekea mpaka siku inaisha, unakuta vipindi ulivyorekodi ukichukua pale ukiangalia kwenye properties muda uliofanya, unafika labda saa nzima tu, saa moja, vipindi vyote ulivyorekodi. Kwa nini natoa mifano hii? Mifano hii ni mifano ambayo tuko nayo kwenye maisha yetu kila siku. Kuna maeneo tunapoteza muda kizembe, halafu tunakuja kuchelewa kwenye ibada kwa kigezo tulikuwa kwenye kazi. Kazi zilikuwa zimetubana, lakini tu hatuko serious na muda. Na wakati mwingine huenda pia kwa sababu hicho kinachoitwa ibada hatuko nacho au hatuoni uthamani ule sana, kwa sababu kama nilivyokuambia, tukishakosa kuwa na nidhamu nzuri ya maombi, hata thamani inayopatikana kwenye maombi au kwenye ibada tu, yani inaanza kupotea. Unaanza kuona ni kweli tunafanya ibada lakini hatujapata tija kubwa ile kubwa ile, kwa sababu ibada hazitatengeneza tija kubwa unayotegemea wewe. Yaani kazi yake kubwa ndio hii, kutuliza ufahamu wako au mwili wako. Eneo ambalo utakiwa uone makalio, ufahamu uhame, uache kufanya kazi uliokuwa unafanya, ufahamu uhame. Kazi ya ibada ni kufanya ufahamu, ukishaona makalio uendelee kufanya kazi kama kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo maombi yatasababisha uwe na utulivu au wepesi wa ufahamu na mwili. Hivi viungo vya mwili hivi, yani hata tunapokuwa tunatembea tukiwa wazito, sio kwamba viungo vyenyewe ni vizito, ila tu ni swala la kuna nguvu kiasi gani ya Mungu ndani yako. Huwa nawaambiaga sana watu wa daa kwamba kuna wakati tukiomba sawa sawa tunakuwa tunajiona tunatembea kama tunapaa hivi. Tukiomba sawa sawa, yani viungo tunakuwa tunatembea, lakini tunakuwa tunajiona tunatembea kama tunapaa hivi. Yani kwa mfano ukitembea hapa hadi Isyesye unaanza kujiuliza nimefikaje Isyesye? Maana yake wepesi wa viungo hivi unategemea uhusiano wetu sisi na Mungu. Tuna uhusiano wetu kiasi gani? Hali kadhalika ile ya kusema kupiga debe ile, hata kwenye kupiga debe unaweza ukawa mzito au mwepesi kutegemea na uhusiano wako wewe na Mungu. Kwa wakati mwingine hata kwenye hizo zinazoitwa kazi tunaweza tukawa tunazifanya kwa muda mrefu kwa sababu ya uzito, yani uzito unaotokana kwamba ibada tayari kwenye ibada hujafanya vizuri. Kwa ule uzito uliotokana kwenye ibada unaenda nao hadi kwenye kazi. Si kana kwamba Mungu analetaga wateja. Yani sisemi omba maombi kwa sababu Mungu analeta wateja. Nasema omba maombi awe na nidhamu ya ibada kwa sababu itakutengenezea wepesi kwenye kuifanya ile kazi. Yaani utajikuta viungo vya mwili havina ule uzito au kusinzia sinzia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni mambo ya muhimu sana. Tusome kitabu cha Bila Maombi Mengi ukurasa wa 8 point namba 27. Bila maombi mengi utahangaika sana duniani. Ukurasa wa 8 pointi namba 27. Bila maombi mengi ukurasa wa 8 point namba 27.
Soma.
Naam.
Kitabu kinachosema kwamba bila maombi mengi utahangaika sana duniani.
Naam.
Ukurasa wa 8.
Naam.
Ulioko katika ukurasa wa 8 pointi namba 27.
Ndio.
Kichwa kimetoka katika ukurasa wa kwanza.
Naam.
Ukurasa wa kwanza unaosema kwamba nguvu iliyojificha katika maombi mengi.
Naam.
Kichwa kidogo kinasema zifuatazo ni baraka tulizozivumbua katika maombi mengi.
Naam.
Nimezitaja baraka 51 tulizozivumbua katika maombi mengi.
Ndio.
Ambazo nimetaka nawe uzishiriki.
Naam.
Baraka namba 27 iliyoko katika ukurasa wa 8 inasema, bila maombi mengi huwa tunakuwa gizani.
Naam. Ndio. Naam.
Huwa tunaona visivyo vya kuona.
Ndio.
Na kupenda visivyo vya kupenda.
Ndio.
Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 26 mpaka 27.
Naam.
Kiujumla tunakuwa vipofu.
Naam.
Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15 mpaka 17.
Ndio.
Na Mathayo 24 mstari wa kwanza na wa pili.
Naam.
Yaani tunahitaji msaada wa mtu mwingine katika kila kitu tunachohitaji kufanya, kushika au kukitumia.
Ndio. Naam. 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 Ndio.
Na hapo ndipo walipopatia mwanya wa ubiri waliopotoka.
Naam. Ndio.
Na wamejipatia mali nyingi na heshima kubwa kwa kuongoza makundi makubwa ya vipofu hawa waliokataa maombi mengi.
Naam. Naam. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Bila maombi mengi tunakuwa vipofu. Ndio maana nimekuambia kwamba tusipokuwa na nidhamu ya ibada. Kwa nini nazungumzia maombi? Yaani kwenye ibada nyingi kama hizo tunazofanya jioni, kama hizi ibada tunazofanya jioni, huenda tuko baadhi yetu ambao ibada inaweza ikawa baba anasimama saa 3, lakini huenda tuko baadhi yetu hata ukifika saa 3 kasoro, basi ibada ikiisha nayo kujazia kule juu unakuwa ujazii na hakuna kingine chochote. Hata yale ambayo anafundisha baba kuelewa utakuwa mtihani sana. Yaani utakuwa mtihani sana. Lakini yote katika yote ninachotaka niseme ni kwamba ni vema sana tungetafuta kuwa na nidhamu ya ibada. Kwa sababu faraja yetu haitatokana na maneno ya baba. Wewe unafahamu. Yaani faraja yetu haitokani na maneno ya baba. Baba aongee atakavyoongea. Alimada mimi au wewe hauna uhusiano mzuri na Mungu, kwa vyote vile utakuwa unaona anadanganya tu. Kwa mfano, katika mazingira ambayo tuko bado na jizini, tuko hapa kanisani. Hivi ulikuwa huoni kwamba mchungaji anaposema unaweza ukaishi bila tamaa zina, ulikuwa huoni kichwani mwako inatamkika kwamba mchungaji atakuwa anadanganya tu? Ilikuwa inatamkika vizuri sana hiyo. Kwa nini? Ni swala la uhusiano wako wewe na Mungu. Lakini leo ukiwa umevuka, akisema hivyo unaona anachoongea huyu ni kweli. Kumbe hata sisi hapa tulivyo, yani namna ya mambo yanayoongelewa hapa, vichwa vyetu vinavyopokea ni tofauti. Kwa nini tofauti? Kwa sababu inategemea na uhusiano wa hicho kichwa na Mungu. Yaani uhusiano wa hicho kichwa na yule anayeongea hayo maneno yana nia gani? Kwa sababu maneno anayoongea kama baba, nia yake ni nia iliyotokana na Mungu, ni nia iliyokusudia kutujenga, iliyokusudia kutuimarisha, iliyokusudia kutuvusha, kutupeleka eneo fulani. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mimi au wewe tuna uhusiano gani na ile nia, au tuna uhusiano gani na yule Mungu ambaye yuko ndani ya yale maneno? Alimadamu tukiwa hatuna uhusiano uhalisia na ukweli, vitu vyote na vitafuta. Ni kweli baba huwa anasisitiza sana, na huenda baadhi yetu huwa tunasema kwamba hapana, mchungaji basi atakuwa anatudanganya. Yaani kwa mfano akisema mali yoyote unayoitafuta, mali yoyote unayoitafuta, ikiwa Mungu hatatuokoa hapa, hautaona maana yake. Unaweza ukasema kwamba Bwana ni utani, lakini mimi huwa najaribu tu kuona mazingira machache, yani mazingira machache tu. Huwa mimi, yani mimi hapa nikijaribu kufiri hali ambayo baba au mama wanapitia, huwa nadhani, najiulizaga hivi tuko duniani kweli humu? Yaani humu namo tunaishi ni duniani. Mimi hapa sasa, hapo sio wao wenyewe. Vitu kama hivyo sio kwamba tu wanaweza wakapitia wao. Alimadamu utaendelea na maisha ya haki, hata wewe unaweza kupitia. Ndio maana mtumishi Alex alisemaje? Alimadamu tutaendelea kumwabudu Mungu, 98% hapa, au tuseme wote, swala la kuwekwa rumande au kufunguliwa kesi ni uhakika, isipokuwa atakayerudi nyuma. Kwa hiyo hapo unachagua urudi nyuma au uwe tayari na hayo. Sasa katika mazingira kama hayo, ni kweli kuna vitu kadha wa kadha ambavyo wakati mwingine unaweza kuwa ni watoto wanatutegemea, lakini katika yote hayo Hata uthamani, yani ule uthamani ambao yani tuseme ile kuwa wewe ni mzazi ni kwa sababu ya ibada. Tukizitoa ibada, wewe unaweza kuwa unahesabika kahaba tu fulani, malaya tu fulani, muuni tu fulani, asiyeeleweka, hana mbele wala nyuma. Kwa hiyo kwa vyote vile ni lazima tutafute nidhamu yetu ya ibada iwe kubwa sana. Nidhamu yetu ya ibada iwe kubwa, na hasa tukianzia kwenye nidhamu ya maombi. Siku moja nakumbuka wakati tuko kwenye kongamano, ilikuwa Jumanne, nikawa nimezunguka nimepita kule nyuma, nikakuta watu tu asubuhi wako wanapiga viazi, ni yani ana amani kabisa na yani si, unajua mimi nikasema hata kama isingekuwa wiki ya mfungo, hii ni Jumanne, amesahau kabisa hii Jumanne leo. Lakini sio tu siku moja, siku nyingi tunamkuta ana amani nyingi, yani ana amani nyingi. Sasa mimi kwa upande wangu ninachokisema ni kwamba hatufungi kwa faida ya baba. Hatufungi kwa faida ya baba. Hatufungi kwa faida yake. Yani mimi kwa mfano hata baba akisema nikienda gerezani nitakuwa napiga chakula, mimi sitataniki. Unajua kwa nini sitataniki? Yani iko namna ambayo yeye ametembea na Mungu, ameaminiwa na Mungu, amehenya. Kwa mfano hata juzi alipokuwa anasema kwa wale waliowahi kufunga tatu kavu, ukifika au tano kavu, ukifika ile siku ya tatu, hata kama mko wengi unaanza kujiona we peke yako. Lakini huenda baadhi yetu hapa hata hizo tatu kavu hatujawahi kufunga, yani toka tuzaliwe. Sio tu toka tuokoke, toka tuzaliwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mi tano kavu sijawahi funga. Sijawahi. Yaani sijawahi funga. Lakini mimi ninachojua hata hii mifungo ambayo baba ameiweka, ameiweka kwa makusudi. Kwamba kula jioni manake nguvu mchana unakuwa nazo bado. Unaweza ukanywa juisi, unaweza ukanywa chai, unaweza ukanywa soda. Nguvu za kufanyia tu kazi unakuwa nazo. Labda tu nguvu kama za kuwaza umalaya ndio unaweza ukazikosa, ila za kufanyia kazi unakuwa nazo. Sasa mwisho wa yote mimi nikawa nilijiuliza maswali mengi sana. Sikuweza kuambia chochote kwa sababu unajua wakati mwingine unapokuwa unawaambia watu kwenye mazingira kama yale, wanakuwa wanakuona wewe unajifanya sana ni mtu wa mifungo, alafu yani hauna kitu cha ajabu ukilinganisha na mimi hapa ninayekula. Kwa hiyo yani sijui hicho unachoongea kina faida gani, sijui kimezaa ajabu gani kwenye maisha yako. Sasa katika yote hayo tuzidi tu kuwa na nidhamu, kwa sababu vitu kama hivi si kana kwamba tunafanya kwa ajili ya baba. Yaani yeye kwa maisha aliyoishi. Siku moja hata alisema kwamba mimi ule mfungo wa Jumanne nishaachana nao. Sasa kuna mwingine ambaye ulikuweko hapa, huenda ulisema basi kaa baba basi amenani, basi ngoja na mimi niachane nao kwa sababu huo. Lakini mwisho wa yote we angalia kwamba mawazo anaweza akawa anawaza baba kila siku. Wewe kila siku utakuwa unawaza hayo. Kama utakuwa wazi hayo, manake ni swala la wewe kujua mimi nafanya hiki kwa ajili ya nini. Wokovu si kitu cha kundi fulani la watu. Wokovu ni kitu cha tathmini ya kwako mwenyewe, kujua kwamba hata kama fulani anakula anajitoa akili, yeye anafanya hajui, ila mimi nadhani kitu hiki kiliwahi kuwafikisha watu hatua fulani, na nadhani mimi kinaweza kanifikisha hatua ile. Basi ni hayo tu, watu wa Mungu, mbarikiwe sana. Neema ya Kristo Yesu izidi kuwa pamoja nanyi nyote. Amen.
Haleluya. Haleluya. Amen, amen, amen. Tunamshukuru Mungu sana sana kwa elimu hii. Tunajua mpaka tulipo hapa, mpaka kuvuka hivyo kwa ajili ya elimu hizi. Ni wakati mwingine tena tunaenda kumsifu Mungu. Karibu watumishi wa Mungu kwa ajili ya wimbo wa tenzi.
Tufungue tenzi namba 5, jina lake Yesu tamu.
Jina lako wewe Mungu unayetupenda, wewe Mungu unayetuwazia mema, tunakushukuru sana, tunakushukuru Bwana, tukuze jina lako. Asante kwa neema yako, asante kwa jina lako lililo tamu kuliko vyakula vyote. Tunakushukuru Bwana, asante Bwana. Jehova, asante, asante kwa jina lako lililo tamu kuliko vyote. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake, kwa furaha yake na kwa faraja yake nyingi inayoendelea ndani ya mioyo yetu pamoja na yote yanayoendelea. Jina lake Yesu ni tamu, tukilisikia linatupoza tena hamu, linatuondolea hamu ya mawazo mabaya yanakuwa hayana nafasi tena, hamu ya kutamani kwamba ningekula kile, ningekula kile, ningekula kile, mpaka unakuta umefanya dhambi kwa sababu sio wewe unataka, ila ndani kuna hamu inakusukuma kwamba ungekula kile ndio ungejisikia vizuri. Lakini jina lake Yesu limekuja, limetuliza ile hamu ya kuhitaji vitu vingi ambavyo tulikuwa tunavihitaji na kuona basi maisha yetu yanatosha tu tukiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu. Nianze pia kwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya tumavazi zote ambazo baba alisema tutakao tunavaa. Mimi kwa kweli nimelipokea lote, yani nimelipokea lote kwa sababu nakumbuka nilipokuja hapa mwanzoni gauni na kikopeo nilikuwa sitaki. Badala ya kushona gauni na kikopeo mimi nishona sketi ndefu fulani, alafu najua kama wanavyoshona ya kiume hivyo hivyo lilivyo la kiume, mifuko hapa na hapa na hapa na hapa na meja. Ile yote hayo sio tu kwamba nilikuwa napenda kuvaa kama wakaka, ila yote hayo pia kwa yani vile kutaka kwamba kwa nini nivae sasa kama hawa na mimi nitafuta nika kwangu ambako katakuwa kanajitegemea. Nilipotoka hapo nikawa kikopeo siwezi kuvalia nyumbani, na nakuja nilikuwa naishi Gombe na kificha kwenye mkoba, nikifika hapa ndo nakivaa. Ila baadaye sikulazimishwa kuanza kuvaa, ila baadaye nilipoendelea kufanya ibada nikajikuta sasa sina nguo yoyote, nikakuta tena mpaka baba anakaja kuweka elimu, kwa sababu nikienda kuuza kuku nimevaa jona, nimevaa gauni na kikopeo, yani popote ambapo naenda. Kwa hiyo namshukuru Mungu, ingawa nguvu ikishuka muda mwingine unaweza ukaliona ni kama ni baya, lakini hakuna nguo kwa asili sisi tulizipenda au za kustiri, kwa asili tulipenda nguo za kutuchora ili tuonekane, tujulikane ni wadada. Nakumbuka kuna siku nilivaa mtaani, kuna mteja wangu wa mayai alishtuka sana, wewe Sifa, usiseme ni sadaka ya Bwana. Kwa hiyo ni moja kwa moja ni kama hiyo haya unaweza alihisi si nimeolewa sasa ni mjamzito. Wewe si ulisema ni sadaka ya Bwana, yako wapi sasa? Tulijua mnasema ya nini sasa yote haya kujidhani. Mwingine pale dukani nyie magauni yetu mnatushtua. Mbona wote saizi ndo mnayovaa, mbona mnatushtua sana? Lakini kwa sababu ya zile faida na msaada mwingi ambao tunaona ndani yake, tunajua kwa asili waovu hawezi kuyafurahia yale. Sisi tukianza na tukayafurahia na kwa nguvu ya Mungu na ibada zikawa nyuma, basi tutaeleweka kiwepesi sana. Ni wakati mwingine sasa tunaenda kutoa sadaka tukiwa na mioyo ya ukunjufu kwa Bwana na kumshukuru kwa mengi, kwa namna alivyotusaidia na kutuliza mioyo yetu na kuondoa zile hamu za kujizini, hamu za kutamani kula hiki, kula kile. Muda mwingine unakuta umemkosea Mungu kutamani kile, basi Mungu aliondoa hamu hizo. Wakati mwingine sasa twende tukamshukuru. Tusome kwenye ukurasa wa 123 katika kitabu kinachosema moja sababu kubwa inayosababisha matatizo ya mfululizo maishani mwako ni kutoa sadaka ukiwa na dhambi na unategemea Mungu akufanyie jema au ukiwa na matarajio fulani kwa Mungu. Katika ukurasa wa 123 ile sura ya 22, karibu msomaji uweze kusoma. Amen.
Nasoma kitabu kinachosema moja ya sababu kubwa inayosababisha matatizo mfululizo maishani mwako ni kutoa sadaka ukiwa na dhambi.
ndio, ndio Ndio.
Ukurasa wa 123 ile sura ya 22, kichwa kinasema Umuhimu au sababu za kutoa sadaka yako kwa kumlenga au kumkabidhi mhubiri au kiongozi wako wa kiroho.
ndio, Kinasemaje? ndio, ndio, amen, Ndio.
Aya ya kwanza inasema Sababu moja kuu ni Amekuwa sababu ya wewe kutoka au kupata ufumbuzi wa mambo au hali ambayo usingepata ufumbuzi wake kwa elimu yoyote au kwenda nchi yoyote au kusaidiwa na yeyote.
Inasemaje? ndio Ndiyo. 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 Kabisa.
Ufumbuzi huo ni pamoja na kuponywa magonjwa kwa namna ambayo isingekuwa rahisi kuponywa au kutibu katika hospitali ya aina yoyote.
Kuponywa magonjwa Ndiyo. Kabisa. Ndiyo. Ndiyo.
Na huenda matibabu husika yangegharimu mamilioni ya mali.
Ndiyo.
Lakini pia aweza kuwa sababu ya ufahamu wako kutulia na kufanya mambo mengi kwa ufanisi kiasi cha kupata utajiri wa vitu vingi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ukiwa na uhakika kuwa niko hivi kwa sababu ya taabu na uvumilivu wa kiongozi wangu.
Ndiyo.
Kwa hiari, si kwa lazima.
Ndiyo.
Utahitajika kutoa mali yako ili kumlenga mhubiri huyo moja kwa moja.
Kabisa.
Kwa kuwa hata Mungu anakuwa amemtumia huyo moja kwa moja kuleta ufumbuzi wa shida yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni kweli kwamba hekima ya Yesu ilisema watu waende wakashukuru kwenye dini zao au kwa viongozi wao wa dini.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo.
Lakini ukiwa na ufahamu sahihi utatambua kuwa yeye mwenyewe alitiwa moyo sana na wale waliokuja kumshukuru moja kwa moja.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Ingawa aliwaeleza kuwa wakajionyeshe kwa viongozi wao wa dini.
Ndiyo. Ndiyo.
Hiyo inatoa picha kuwa kilichokuwa kinamsukuma kutopokea shukrani za watu moja kwa moja ni ili kutotoa mwanya wa matapeli kujipatia mali kwa mtu kila wanapomtendea lolote.
Picha gani? Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kama ilivyo sasa.
Amen, inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma vitabu hivi kwanza vinatusaidia sisi ambao ni wavivu wa kusoma. Sisi ambao ni wavivu wa kusoma, unakuta kuna pointi inasemwa hapa, kuna maelekezo yanasemwa hapa, yanatusaidia sisi. Lakini pia kwa sababu tumekuja hapa kwa ajili ya kutaka kujifunza kwa mtu mmoja ambaye ameweza mengi na sisi tulikuja tukiwa tumeshindwa, kwa kumwangalia yeye tukajua tutaweza kama yeye alivyoweza. Kwa hiyo kila nafasi inayotokea, kila muda unaotokea, au ibada moja au kipengele fulani kwenda kipengele kingine, basi tunatamani tusome vitabu na nyaraka nyingi na maelekezo mengi ambayo amekwisha kuyaweka kwenye nukuu mbalimbali, ili sisi tuendelee kusaidika na tusiwe na muda mwingi wa kutaka kujua kwamba pale ilikuwaje, pale ulipitaje, pale ulipitaje, ila kwa kusomewa au kurudiwa mara kwa mara zile nyaraka na maelekezo na mafundisho ambayo amekwisha kuweka kwenye vitabu, basi maswali yetu yazidi kupungua kama sio kuisha yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati mwingine sasa niwakaribishe viongozi wa sifa twende kumsifu Mungu kwa ajili ya matoleo, lakini kabla ya hapo karibu mtumishi Prosper umshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo na tuweze kuendelea. Karibu.
Amen. Baba, tunashukuru, tunasema asante. Asante Baba, mwingi wa rehema. Asante, tazama tunaenda tena kutoa matoleo. Baba, ukatubariki Mwokozi. Ukatubariki Baba, tunasema asante, asante kwa yote unatutendea Baba. Asante Mwokozi wa neema. Tazama ni muda mwingine Mwokozi, katika vichache ambavyo tunaenda kutoa Mwokozi wa neema. Baba uliye mwingi wa rehema, katika jina lako, amen.
Nitamwimbia Bwana. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniokoa.
Tungepata magonjwa. Yawe, leo hii Daudi Rubidi anakufurahia wewe tu Mwokozi, kwa sababu umemuondoa kwenye janga la kujichua. Yesu, Yawe, Yesu ameniona, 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 ameniona.
Yesu, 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 Yesu. Pokea sifa za makofi kwa mikono yetu. Pokea sifa, pokea sifa za makofi kwa mikono yetu. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Yesu, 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 Yesu. Pokea sifa za mikono yetu. Yesu. Yesu, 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 Yesu. Tuona, tuona, ametuona, Yahweh ametuona, Jehova ametuona, Jehova hile ametuona, Mwokozi ametuona, huyu Yesu ametuona, huyu Yahweh ametuona, huyu Yesu ametuona, huyu Yahweh amemuona, shukrani amemuona, huyu Yahweh amemuona, mtumishi wile amemuona, huyu Yahweh amemuona, Hezekia amemuona, huyu Yahweh amemuona, ya Mungu amemuona, huyu Yahweh amemuona, Anoni amemuona, huyu Yahweh amemuona, Baba yetu amemuona, huyu Yahweh amemuona, mama yetu amemuona, huyu Yahweh amemuona, Mtumishi Beta amemuona, huyu Yahweh amemuona, Mtumishi Simba amemuona, huyu Yahweh amemuona, Adonai amemuona, huyu Yahweh amemuona, Mtumishi Mary amemuona, huyu Yahweh ametuona, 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 ametuona. Twakutukuza wewe Yahweh kwa sababu umetuona, twakutukuza wewe Yahweh kwa sababu ametuona, twakutukuza wewe Yahweh kwa sababu umetuona, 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 wewe Yahweh, umetuona, wewe Yahweh, umetuona, wewe Yahweh, umetuponya yale magonjwa, umetuponya wewe Yahweh, umetuona wewe Yahweh, umebadili fahamu zetu, umetuona wewe Yahweh, umetuona, umetuona, umetuona wewe Yahweh, umebadili maisha yetu, umetuona wewe Yahweh, umetuona, umetuona, umetuona wewe Yahweh,
Jehova Bwana, Jehova Baba, Jehova Bwana, Jehova Mwokozi, Jehova Mungu, Jehova Bwana, Jehova Bwana, Jehova Bwana, Jehova Bwana, umetuona Bwana, umetuona Bwana, umetuona Bwana, umetuona Bwana, umetuona Bwana, Jehova Mwokozi, Jehova Mungu, Jehova Bwana, Jehova Bwana, Jehova Bwana, Jehova Bwana, Jehova Bwana. Hata saa ya sasa, hata saa ya sasa, ukiri wetu ni mmoja tu. Ukiri wewe ni Mungu, kwamba wewe ni Mungu, kwamba wewe ni Mungu.
Kwamba wewe ni Mungu, kwamba wewe ni Mungu, kwamba wewe ni Mungu, kwamba wewe ni Mungu. Wewe ni msemaji wa mwisho, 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 wewe ni msemaji wa mwisho Bwana, wewe ni msemaji wa mwisho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunafahamu Bwana ya kwamba hata saa ya sasa, hata saa ya sasa liko jambo naweza ukasema, liko jambo naweza ukafanya, liko jambo Bwana bado uwezo wa kufanya uko ndani ya uwezo wako, uwezo wa kufanya Bwana na kuondoa giza, na kuondoa ukungu, na kuondoa giza hili ambalo tumo ndani yake. E Bwana, uwezo huo unao, uwezo huo unao, uwezo huo unao, uwezo huo unao, uwezo huo unao kuwaondoa wanadamu wote ambao wamefanyika giza mbele yetu, ambao wamefanyika giza mbele yetu. Uwezo wa Bwana unao, uwezo huo unao Bwana kuwaondoa mashetani wote, kuwaondoa mashetani wote waliofanyika giza mbele yetu. Uwezo huo unao Bwana, uwezo huo unao Jehova, uwezo huo unao Bwana, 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 kuipindua dunia hii, kuipindua dunia hii, kupindua tawala zake, kupindua mamlaka zake, kupindua nguvu za dunia hii. Uwezo huo unao Bwana, uwezo huo unao Bwana, wanyonge kuwafanya kwa mashujaa. Uwezo huo unao Bwana, uwezo huo unao Bwana, wanaolia wakacheka na wanaocheka wakalia. Uwezo huo unao Bwana, uwezo huo unao Jehova. Tunataja jina lako, tunataja jina lako, tunataja jina lako. Tunajua kabisa jina lako ni wokovu wa kweli, jina lako ni tumaini la kweli, jina lako ni faraja ya kweli, jina lako ni nguvu za kweli. Jehova uliye kweli, Jehova uliye kweli, Jehova uliye kweli, Jehova uliye kweli. Tunapotaja jina lako tunajua tunataja ni uwezo wako, tunataja ni nguvu zako, tunataja ni maajabu yako, tunataja ni neno lako, katika jina la Yesu uliye hai, katika jina lako Yesu Kristo. Damu yako ya Kalvari Bwana, damu yako ya Kalvari Jehova, damu yako ya Kalvari Bwana, damu yako ya Kalvari, hata saa ya sasa, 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 tunajua inanena mema, inanena mema. Damu ya Kalvari inanena mema, damu ya Kalvari hata saa ya sasa inanena mema. Damu yako ya Kalvari, damu yako ya Kalvari, damu yako ya Kalvari hata saa ya sasa inanena mema, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina lako Bwana. Daudi anasema hawa wanataja magari, wale wanataja farasi, mimi nitalitaja jina lako takatifu. Nasi Bwana tunasimama jioni ya leo, tunasimama kama tulivyosimama kwa namna mbalimbali, kwamba wao wanataja majeshi, wao wanataja mahakama, wao wanataja rumande, wao wanataja polisi, wao wanataja usalama wa taifa, wakitacho usalama wa taifa, wao wanataja wakitacho TAKUKURU. Sisi tunataja jina lako, sisi tunataja jina lako. Wanataja jina la waziri, sisi tunataja jina lako. Wanataja jina la rais, sisi tunataja jina lako. Wanataja jina la wazungu, sisi tunataja jina lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni kweli Baba, mambo ya wazungu, mambo ya waziri, mambo ya wabunge, mambo ya majeshi yanatendeka, yanaonekana wazi wazi. Hata wao wanajipongeza, wanajipongeza kwa kunywa vilevi, kwa kuzini na makahaba, wakisema wamefanya kazi nzuri. E Bwana uliye hai, e Bwana uliye hai, pamoja na hayo tunafahamu ya kwamba wewe uko juu ya matokeo yote, ya matukio yote, ya yote yatakayoendelea. Hawa wanataja magari, wale wanataja farasi, wao wanataja majeshi, wanataja usalama wa kitacho, usalama wa taifa, wanataja wakitacho askari polisi, wanataja wakitacho CDI, wanataja wakitacho maskari upelelezi, wanataja wakitacho mahakama, wanataja wakitacho magereza. Sisi tunataja jina lako, tunataja jina lako, Tunataja jina lako, tunataja jina lako wewe mwenyewe Mungu ambaye mpaka sasa haujafanya chochote cha wazi kwao, haujafanya chochote cha wazi, bado tunakutaja, bado tunataja jina lako. Ni kweli haujafanya chochote mpaka sasa hivi wanatukana, wanatukana kama Goliati alivyosimama siku 40 akitukana, akiatukana majeshi yako. Wanatukana kina Goliati hawa, wanatukana kina Farao hawa, wanatukana Baba, wamesimama kwenye vilima, wanatukana Bwana, wamesimama kwenye milima, wanatukana, wanatukana, wanatungana majeshi yako, wanalitukana jina lako, wanautukana wokovu wako katika jina la Yesu aliye hai. E Bwana wa milele, Jehova uliye kweli, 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 kama Daudi alivyojitokeza, kama Daudi alivyojitokeza akasema, mimi wewe wanijia kwa panga, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Kama Daudi alivyojitokeza, kama Daudi alivyojitokeza, kama Daudi alivyojitokeza, ndivyo tunavyojitokeza Bwana, ndivyo tunavyojitokeza. Wao wametujia kwa jina la wanachoita usalama wa taifa, wao wametujia kwa jina wanachoita askari upelelezi, wao wanatujia kwa jina wanachoita askari polisi, wao wanatujia kwa jina la kile wanachoita jina la waziri, wao wanatujia kwa jina la kile wanachoita jina la rais. Sisi tunawajia kwa jina lako Bwana wa majeshi, tunawajia kwa jina lako Bwana wa majeshi, tunawajia kwa jina lako, tunawajia kwa jina lako, tunawajia kwa jina lako. Wao wanazo silaha, sisi tunalo jina lako. Wao wanayo bunduki, sisi tunalo jina lako. Wao wanayo mahakama, sisi tunalo jina lako. Wao wanayo magereza, sisi tunalo jina lako. Tunawajia kwa jina lako, tunawajia kwa jina lako Yehova uliye hai, Yehova uliye kweli, Yehova uliye kweli, Yehova uliye kweli, Yehova uliye kweli, Yehova, Yehova mwamuzi wa mwisho, Yehova msemaji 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 wa mwisho, Yehova, Yehova uliye kweli, amua kati yetu na wao, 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 kati yetu na wao, amua kati yetu na wao, amua kati yetu na majeshi yao, amua kati yetu na magereza yao, amua kati yetu na mahakama yao, amua kati yetu na vyeo vyao, amua kati yetu na uhai wao, amua kati yetu na uhai wao, amua kati yetu na maisha yao, amua kati yetu na watoto wao, amua kati yetu na wake zao, amua kati yetu na wazazi wao, amua kati yetu na nyumba zao, amua kati yetu Bwana, amua kati yetu. Mwamuzi wa mwisho, mwamuzi wa mwisho ni wewe, msemaji wa mwisho ni wewe. Hata kama wao watasema rais ni msemaji wa mwisho, sisi tunatangaza msemaji wa mwisho ni wewe. Hata kama wao watasema mahakama ni mwamuzi wa mwisho, sisi tunatangaza mwamuzi wa mwisho ni wewe. Hata kama watasema wazungu ndio mwamuzi wa mwisho, sisi tunasema mwamuzi wa mwisho ni wewe, mwamuzi wa mwisho ni wewe, mwamuzi wa mwisho ni wewe, msemaji wa mwisho ni wewe, katika jina la Yesu, katika jina lako Yesu, damu yako Baba, damu yako Kalvari, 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 ikanene jambo, ikafanya jambo. Hao wanataja magari, wao wanataja magari.